Wananchi jijini Dodoma wameanza kukumbwa na adha ya mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Wakieleza wananchi hao waishio katika kata ya Makole iliyopo Chadulu jijini Dodoma, ambao ndio wahanga wa mafuriko hayo, wamesema mvua hizo zimesababisha uharibifu wa makazi pamoja na upotevu wa mali ambazo zimeteketea kwa maji.
Ndio cho kimasikitiko yetu, kwa hiyo tumpelekea mheshimiwa diwani, tunashukuru kaja hapa katushughulikia, lakini maji mvua ikinyesha maji yanazidi kuingia. Hii ni mvua tu ya jana, haya ingenyesha usiku kucha, asubuhi sijui tungekuwa tuna hali gani. Hizi nyumba za upande huu zote zinajaa maji.
Mpaka sasa ninyi mmekumbwa na athari gani kutokana na hayo mafuriko ambayo yametokea?
Mafuriko ni magodoro tu yameroa roa, magodoro ndo tumetoa na chumba cha mwenzetu hapo ndo kimeroa sana, maji yanaingia kwa nyuma. Kwa hiyo ina maana nyumba kule kungepasuka, maji yote yangejaa nyumba nzima. Mahindi yameroa roa ndo tumetoa toa mahindi yako hapo tumeweka ukumbini.
Nini ombi lako kwa serikali?
Ombi letu ndo waje hao uwanja wa ndege washughulikie, kwa sababu tangia mwanzo tuliambiwa hizi nyumba ndo zitahama, zitavunjwa. Kwa hiyo sasa hii nyumba zote hizi karibu 10 na zimejaa maji ambazo tuliwekewa alama ya kuvunjwa lakini hazijavunjwa. Kwa hiyo hapa ina maana kwamba huu uwanja wa ndege maji yote yanajaa. Kwa hiyo ombi letu waje kutushughulikia au waje kutuangalia au uwanja wa ndege au hiyo tathmini walioweka nyumba kwamba zivunjwe, ndo mpaka sasa hivi ndo hatujui kama tunalipwa fidia au nyumba zinavunjwa. Matokeo yake ndo maji yanatoka uwanja wa ndege yote yanatuingilia sie. Kwa hiyo hapa tunamshukuru huyo diwani alokuja hapa ndo kutunini ndo tupo hapa. Kwa hiyo sasa hapa hatujui hatima mvua na leo ikinyesha sijui itakuwaje. Na tuna watoto usiku, haya usiku kucha itakuwaje? Hiyo ndo ilinyesha kwa masaa tu, si nadhani mwenyewe uliona sijui masaa mawili yale ndo maafa kama hivyo.
Ni athari kubwa sana. Maji kwa mfano mvua hii ndo ya pili leo, maji humo ndani, nyumba nzima humo ndani yamejaa, nyumba ya jirani hapa imejaa, nyumba zote za upande huu zimejaa, na kama unavyoiona hiyo nyumba unaishuhudia hapo, inaanza kutaka kudondoka muda huu. Na toka majuzi tuliongea na meneja uwanja wa ndege, tulimpigia simu kuuza adha hii, walikuja hapa, lakini katika majibu ambayo walikuwa wanajibu walisema hili jambo watalifanyia kazi.
Kutokana na kuguswa na adha hiyo, diwani wa kata ya Makole Bwana Omari Omari ameeleza hatua ambazo wameanza kuzichukua wao kama viongozi baada ya kata yake kukumbwa na kadhia hiyo.
Sawa, Mheshimiwa Diwani, tueleze namna ambavyo umeweza kuiona hii hali na umeguswa kwa kiasi gani kutokana na hali ambayo imeweza kujitokeza hapa.
Kwa kweli ndugu mwandishi, hali ambayo imetokea hapa ni majanga tuseme ya mvua ambayo imenyesha tangia juzi, na hii ya jana ilikuwa kubwa zaidi, imeweza kuleta athari katika maeneo ya wakazi wa hapa Chadulu, na tupo hapa kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza kutatua changamoto hii.
Mpaka sasa hatua zipi ambazo umeanza kuzichukua wewe ukiwa kama mwakilishi wa wananchi hawa?
Toka ile mvua ya kwanza kwa kweli tuliweza kuchukua hatua, tuliweza kuwasiliana na meneja wa uwanja wa ndege. Meneja wa uwanja wa ndege akatupa ushirikiano, akatutafutia wale mainjinia waliokuwa wanahusika na sehemu hiyo na matengenezo ya uwanja wa ndege hapa. Wakaweza kuja, lakini hawakuweza kufanya kitu kwa ufasaha kwa wakati ule. Kesho yake waliweza kuja na kuangalia namna ya kuweza kufanya marekebisho. Sasa vifaa vyao vilikuwa havipo sehemu ya hapa karibu, vilikuwa vinafanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo wakasema leo watafanya jitihada ya kutafuta mashine sehemu nyingine, na kwa bahati nzuri mashine imepatikanika, na sasa hivi wako nadhani wanajaza mafuta, wanaelekea sehemu la tukio kwa ajili ya kuweza kuona namna gani wanaweza kusaidia kwa ajili ya kuchimba mitaro sehemu hii.
Pengine kauli yako ya matumaini kwa wananchi hawa.
Mimi nawaambia tu wananchi wa Chadulu hapa na sehemu zingine za pembezoni za katika kata yangu hii waendelee kuwa wastahimilivu na waipe imani serikali ya awamu ya tano, kwa sababu serikali ya awamu ya tano sikivu sana. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inawajali wananchi wake. Serikali ya awamu ya tano ni serikali yenye kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa salama zaidi.
Juhudi za diwani huyu hazikuweza kuishia hapo tu, hadi kufanikiwa kutafuta mbinu zitakazoweza kutatua kero hiyo. Na kama ambavyo inaonekana hapa, tayari mitaro hiyo imeanza kuchimbwa katika eneo hilo ili kudhibiti adha hiyo inayotokana na mvua nyingi kuweza kunyesha.
Tutaendelea kujuza ni yapi ambayo yatakuwa yanajiri na hatua zipi ambazo zitakuwa zinaendelea kuchukuliwa kuhusiana na swala hili la mafuriko ndani ya jiji la Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles, hii ni Uhondo TV. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare.
Hata huku hao nao maji wana mtaro wao unakuja, kinachowasaidia fence. Alafu hata haya yakitoka nadhani yakiwa mengi yanatupa vile vile.